BINADAMU TUNATOFAUTIANA kihali, lakini pia na kimali, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa uwezo wake. Yule mwenye uwezo wa kusaidia moja asaidie moja, yule mwenye uwezo wa kusaidia tatu asaidie tatu, na zaidi ya hapo. Lakini madhumuni ya kusema hii, jamii yetu hii sote ni wamoja, tunasaidiana, tunashirikiana na tuko pamoja kwa kila hali. Kwa hiyo inshallah tuliendeleze hili, na mimi naamini mwendelezo wa jambo hili utaimarisha upendo na umoja wetu wa Zanzibar katika kuishi kwa amani na mshikamano wa hali ya juu baina yetu. Leo hii kila pahala alhamdulillah, hata mwezi mtukufu wa Ramadhani yale matukio mengi alhamdulillah yanapungua. Sasa tunataka yasipungue, tunataka yaondoke kabisa katika miezi hii mingine mpaka tunakuta Ramadhani nyingine biidhnillah. Inshallah iwe ni sababu basi ya kuyaondosha haya mengine ambayo si mazuri ndani ya nchi yetu. Niwakumbushe watukufu wa Islam, kila mmoja ana wajibu kusimamia, kudumisha na kuhakikisha tunatunza amani tulionayo ndani ya nchi yetu, ili hayo tunayoyategemea tuweze kuyafikia kwa kiwango ambacho tunakikusudia.